Unalipwa mshahara, ukipanda ndege ukienda, no return.
I say mambo ni moto katika tamthilia bomba ya Staff. Tunaona ambacho kimeweza kutokea kwa timu ya wafanyakazi katika kampuni hiyo ambayo tumeweza kuona baada ya bosi tu kuondoka, mambo ambayo yameweza kutokea, kila mmoja kurusha miguu kule, mwingine mara karara na nini. Lakini tukijaribu kuangalia tunaona hapa tunajifunza kwamba je, unahisi kwa kitu hichi ambacho kimeweza kutokea kwamba baada ya bosi wao kuweza kutoka na kuambia anaondoka, na kumbe alihitaji kuweza kujua utendaji wao wa kazi, kama endapo yeye hayupo kazini watafanya kazi kwa namna ipi. Sasa tumeweza kuona kitu ambacho kimeweza kutokea ni kwamba baada ya bosi wao kuweza kutoka tu, basi wao wakaanza kujitawala. Lakini tunaona mshawishi mkubwa ni Steve Mweusi ambaye ameweza kuwashawishi kwamba sasa bosi hayupo, tujitawale, tujitandaze na kurukaruka. Sasa hivi kwa momenti hii ambayo imeweza kutokea hivi, ukijaribu kuangalia Steve Mweusi namna ambavyo amecheza karakta hii katika tamthilia bomba ya Staff, tumeweza kuona lakini namna alivyoweza kuwashawishi hawa jamaa waweze kurusha miguu yao juu juu, lakini kila mmoja akaamua kuchukua namna kufanya ambacho anaweza. Mwingine akaamua kushika simu yake ana hivyo anaanza kuwapigia huku na kule, mwingine akavua viatu kabisa na kupandisha juu ya meza. Lakini tukumbuke CCTV cameras zinawaona vizuri, lakini bosi wao amewadanganya kwamba CCTV cameras hazifanyi kazi. Lakini je, kwa kitu hichi unahisi bosi wao atafanya nini? Hem, tuambie katika comment yako, bosi wao atawafukuza au nini? Lakini kwa upande wa Ndaro ambaye naweza kusema kama ana bahati mbaya na bosi wake, kwa sababu ndio mara ya kwanza au tunaweza kusema ni first day, siku ya kwanza anafanya kazi katika kampuni hiyo, lakini mambo ambayo amefika anayafanya ni mengi sana ambayo ni ya kuboa. Lakini tunaona namna ambavyo Steve Mweusi alivyoweza kumdanganya na kumwambia kwamba bosi anatoa mikopo. Ndaro akajaribu kumuuliza kwamba je, hata kwa mimi ambaye ni mpya anatoa mikopo? Akamwambia we nenda tu kamwambie. Lakini tunaona baada ya Ndaro kuweza kwenda ofisini kuzungumza na bosi wake, Ndaro anabaki akimcheka akisema nimemdanganya huyo, nimemdanganya. Baada hapo Ndaro anafika kuongea na bosi wake na kumwambia kwamba anahitaji, anamuomba aweze kumkopesha takriban 400,000, then atamkata kwenye mshahara wake. Sasa bosi wake akamwambia, nikukopeshe wakati ndio umeanza kazi leo leo? Ndio hivyo, naomba unisaidie, kuna shida moja nimeipata hapo. Akamwambia basi nenda. Kumbe baada ya hapo bosi wake tunaona anamwandikia barua ya onyo kwamba asirudie tena kufanya kitendo cha namna hiyo. Lakini tunaona matukio mengi ambayo yameweza kujitokeza. Lakini baada ya hapo tunamuona Ndaro anaenda kwa wafanyakazi wenzake na kujitambia, kumwambia kwamba ana pesa, lakini wakati huo pesa hana, ndio hizo anategemea kutoka kwa bosi wake. Lakini tunaona kwamba bosi wake kama vile kwa upande wake huko hakuna pesa ambayo itapatikana. Sasa hebu tuambie kwa moment yako hivi, kwa moment hii tunaona mwamba bwana amekurupuka. Tuseme hapa amekurupuka kwa sababu ameenda kuambia wafanyakazi wenzake waagize chochote ambacho wanajisikia kula, yeye atafanyaje? Atalipia. Na wafanyakazi wake wenzake anapiga simu kwa ajili ya kuweka oda kwa ambaye anauza chakula. Sasa itakuwaje? Sasa unaona mazingira haya ambayo yanatokea hapa katikati kwamba Ndaro anajidai na kujitamba kwamba ana pesa, lakini wakati huo kumbe hana pesa zozote alizonazo, anategemea hizo ambazo amekopa kwa bosi wake. Seni hatari. Lakini tukirudi, kuna kitu ambacho kimenichekesha na kunifurahisha zaidi ni baada ya Steve Mweusi kuingia katika ofisi ya bosi wake na kuweza kuzomea sana na kuongea maneno mengi ya kuuzi katika kamera hiyo. Kumbe kamera bwana inamuona vizuri na kumrekodi kabisa vizuri sana. Sasa baada ya hapo tunaona mwamba bwana akakaa pale akacheza akajizungusha kwenye kiti na kuongea maneno mengi, anacheka mwenyewe anazomea. Kumbe haelewi kumbe CCTV kamera bwana inamuona vizuri kabisa na kumrekodi kabisa kila kitu na sauti yake. Sasa tunaona mwamba baada ya hapo anachukua chai ile anafanyaje? Anakunywa. Baada ya kuweza kunywa anatia maji. Aisee, ni hatari. Sasa sijui bosi wake atafanya nini, lakini tunaona baada ya hapo mwamba bosi anaingia mle ndani. Baada ya kuingia bosi wake Steve Mweusi anakuwa ndio hivyo ameondoka. Lakini baada ya bosi kukaa akatia shaka kidogo, akaona mbona kama chai yangu nilipoiacha sio pale ambapo naikuta au sio pale ambapo ilipokuwa kwa sasa. Anaona kama imebadilishwa fulani. Kugusa kwenye kompyuta ise, alichokutana nacho ni hatari by the way. Anamuona Steve akiwa anatukana maneno mengi, anazomea vitu vingi ambavyo kiufupi sio vizuri. Bosi wake anatafakari, anawaza. Baada hapo ndio akapata wazo kwamba ajaribu kutrick na kuwadanganya wafanyakazi wake kwamba yeye anaondoka na Steve ni mbovu, kwamba anaondoka. Kwa hiyo akirudi ndio hivyo Lakini baada ya muda ni kwamba atakuja mtu ambaye anahusika na utengenezaji wa CCTV camera. Lakini tunaona baada ya Steve Mweusi kumdanganya Ndaro na kwenda kuomba pesa, tunaona kilichotokea ni kwamba aliweza kupatiwa barua ya onyo na bosi wake kwamba alichokifanya hajakipenda na hategemei kuona kinajirudia tena. Lakini tunaona baada ya hapo Steve Mweusi anamcheka sana baada ya yeye Ndaro kuweza kupatiwa barua ya onyo. Lakini tunaona baada ya muda anafika dada au mrembo ambaye amekuja kuleta chakula ambacho alichopewa oda. Lakini tunaona kwamba baada ya hapo Ndaro na Steve Mweusi huyo huyo ambaye aliweza kumdanganya kwamba ukienda kwa bosi atakupatia pesa, ndio huyo huyo anamsaidia pia kwa ajili ya kumdanganya yule muuza chakula na kumwambia kwamba hawa jamaa watakuibia, kama unahitaji kudhulumiwa basi unaweza ukatoa ukapeleka iko chakula chako, lakini wafanyakazi wote wameweza kufukuzwa. Sasa tunaona kwamba Mwamba ndiye ambaye alimdanganya, lakini karakta namna ambavyo amecheza Ndaro anao Steve Mweusi ni kwamba ni mtu fulani ambaye hajatulia, lakini anawashawishi wenzake kufanya vitu vya ajabu, lakini wakati huo muda fulani anakaa pembeni na kujitoa ili aonekane yeye ni mzuri. Lakini kwa moment hii ambayo tunaona kwamba ameweza kumsaidia Ndaro, kwa sababu hizo pesa angetoa wapi za kulipa hawa watu, tunaona kwake ingekuwa ni ngumu sana, lakini ameweza kufanikiwa. Na mwishowe mrembo yule ambaye anauza chakula akawa ameondoka. Lakini moment kubwa ambayo kiufupi imenichekesha sana ni kile kipande ambacho nimeweza kuona baada ya hapo Mwamba akaingia na begi lake kwenye staff ambapo anafanyia kazi. Baada hapo akatoa mkate wake, then anakunywa na maji. Sasa wafanyakazi wakabaki wanajiuliza, sasa huyu mtu ambaye ametuambia kwamba sisi tuagize chakula, lakini baada ya hapo yeye anakula mkate na maji. Ni changamoto by the way. Sasa kwa moment hii unajua ni changamoto. Kuna vitu ambavyo ukijaribu kuvifikiria na vinashangaza sana. Sasa wakawa na maswali mengi wanajiuliza, huyo Mwamba ametuambia tuagize chakula na atatulipia, lakini yeye wakati huo ameweza kuagiza, wakati huo anakula mkate na maji. I say, kiufupi hata wewe ingekuwa ni ambaye upo kwenye kampuni hiyo, lazima ungeshangaa kwamba huyu Mwamba inakuwaje, ametuambia tuagize, lakini wakati huo yeye anakula chapati na maji. Sasa imekaaje? Yani anakula mkate na maji. Watu wakabaki wanashangaa wasielewe nini ambacho. Hadi hapo tunaona Mwamba Steve anakuja anaimba wajinga ndio wali wao, kekundu kekundu ni hatari. Sasa hebu jaribu kuangalia, huyu ndiye aliyemsaidia, lakini pia anakuja kuwadhihaki wala wafanyakazi pale na kuwadhihaki, lakini Ndaro anabaki anashangaa, anajiuliza Mwamba huu vipi, anashindwa kuelewa, lakini anaamua kung'ata jani kwa sababu ndio huyo amemsaidia, lakini wakati huo anakuja kuimba huku. Mwamba anaendelea hivyo, lakini baada ya muda bosi wake akawa amefika, bosi wao na kuweza kuambia kwamba anaondoka na CCTV kamera ni mbovu, kwa hiyo hivi karibuni atakuja fundi kwa ajili ya kutengeneza. Lakini tunaona ni kwamba alikuwa anawadanganya wakati walikuwa bosi wao amezungumza na secretary kwamba anataka kuona utendaji wao wa kazi kama ni waaminifu katika majukumu yao, kama yeye anakuwa hayupo. Lakini kiufupi kilichotokea katika baada ya bosi wao kuondoka, na tunaona mshawishi mkubwa ni Steve Mweusi ambaye amekuja kuwashawishi kwamba kuwaambia sasa bosi ameondoka, kwa hiyo cha msingi ambacho kinatakiwa kufanyika ni sisi tujitandaze, kwa sababu muda ndio huu wa kujitandaza, kwa sababu bosi hayupo. Sasa tunaona moment hii ambayo imeweza kutokea, Steve Mweusi ameweza kuwadanganya wenzake kwamba waweze kufanya vitu vya ajabu, lakini tunaona mpaka Ndaro ambaye ndio mara yake ya kwanza katika kampuni hiyo kufika, na ameamua kuchukua na mkeka kabisa, anaamua kulala wakati huo wanajua kwamba bosi hawezi kuwaona. Sasa tunajua kwamba CCTV kamera ni nzima, lakini ameweza kuwadanganya kwamba fundi anakuja kwa ajili ya kufanya marekebisho ya CCTV kamera. Hem, tuambie katika comment yako, unahisi bosi akija na kurudi na kuweza kuona vitu ambavyo vilivyoendelea katika kampuni yake, nini ambacho atakifanya? Je, atamfukuza Ndaro moja kwa moja au atamwacha endelee katika kazi? Lakini mimi na hofu kwamba kwa vitu hivi ambavyo tunaona pia kwa Steve Mweusi ambavyo ameweza kuvifanya humu ndani, kwa ufupi ni vitu ambavyo hata kama ni wewe huwezi kuvivumilia, lakini na huu ushawishi ambao ameweza kuufanya Kiufupi hizo CCTV camera hata sauti zinachukua. Sasa hebu tuambie kwenye comment yako na utuambie nini ambacho umekipenda katika episode hii na nini ambacho unatamani kukiona katika episode inayofuata. Je, Ndaro aweze kufukuzwa wakati huo ndio mara yake ya kwanza kufanya kazi katika kampuni hiyo, na unatuambia nini? Je, Steve Mweusi au afukuzwe katika kampuni hiyo na bosi wake, au unahisi nini ambacho kitakwenda kutokea? Tuambie katika comment yako, na pia usisahau kusubscribe katika channel yetu ili uweze kuwa kwanza kupata video zetu kila siku. Mimi niseme asante kwa kuwa pamoja na sisi. Asante, chao chao. Na hivi karibuni nakwenda kutoka episode inayofuata na itakuja na majibu ya kutosha kwamba nini ambacho kitajiri, nani atafukuzwa, nani atabaki katika kampuni hiyo. Asante kwa kuwa pamoja na sisi, chao.